Amen.
Amen.
Akapata uzima. Haleluya.
Amen.
Vyenye vilishindikana mwishi mzima kwa kufufua huyo mtoto, walipofika mbele ya Yesu vikawezekana.
Amen.
Natangaza magharibi ya leo kwamba shida ambazo ulikuwa umepitia, vyote ambavyo vimeshindikana kwako, umeona vitu ni vigumu, umeona maisha yanakuwa magumu, unaona mambo ni mrama, unaona mambo haiendelee vizuri, hata nikwambie vyote ambavyo umeshindwa kwako wewe mwanadamu, kwa Yesu Kristo utaweza katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maana Yesu ni uzima. Kwenye Yesu anafika, kama kulikuwa mauti, kunakuwa uzima.
Amen.
Kwenye Yesu amekaribia, kama kulikuwa magonjwa, kunakuwa afya.
Amen.
Kwenye Yesu amekaribia, kama kulikuwa ukosefu, kunakuwa baraka.
Amen.
Kwenye Yesu amefika, kama kulikuwa haviwezekani vyovyote, vinawezekanaka.
Amen.
Yesu alileta uzima uliokuwa ndani yake akautia katika mwana pekee wa mshaka, na huyo mwana akapata uzima.
Amen.
Huyo mwana akafufuka, sababu uzima ulikuwa umekwisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua, tulikuwa tumeitwa wenye dhambi, tulikuwa tumekufa ndani ya dhambi. Wakati Adamu alipofanya dhambi, tuliitwa wenye dhambi, lakini Biblia inasema kwamba wakati Mungu alipoona kwamba mwanadamu alifanya dhambi, Mungu akafanya njia pasipokuwa na njia, akakubali kutoa mwana wake wa pekee ili akuje atoe uhai wake kwa ajili ya dhambi zetu. Maandiko yanasema kwamba Yesu alipofika Goligota, haleluya, hapa Goligota pale ndio kulikuwa mate ya mwisho, ndio kulikuwa neno ya mwisho. Yesu akachukua msalaba, akachukua dhambi zetu zote, akakubali kutoa uhai wake kwa ajili yetu sisi ambao tulikuwa tumekufa, tunastahili kuzikwa. Haleluya.
Amen.
Tunastahili kutupwa mbali, tunastahili kuenda kutupwa, kuzikwa, lakini Yesu akasema hamutazikwa nyie, mimi ndawapatia uhai wangu, mimi ndazikwa badala yenu.
Amen.
Yesu akachukua uhai wake akatupatia sisi ambao tulikuwa tumekufa.
Amen.
Akasema ninyi hamutakufa, hata mimi nikufe badala yenu. Haleluya, haleluya, haleluya. Akasema acha mimi nikufe badala yenu. Yesu akatoa uhai wake hapo Golgotha, akaipa wewe mama na wewe baba, kijana, msichana.
Yes.
Yesu akakubali ateswe, Yesu akakubali aendeshwe uchi, Yesu akakubali atemewe mate, Yesu akakubali akufe ili wewe na mimi tupate uzima.
Amen.
Unaweza kuchapia Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya utukufu wa Bwana, maana Yesu yeye ni kimbilio letu, amefanya mambo makubwa ambayo sisi wenyewe hatuwezi kufanya. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Acha nikwambie magharibi ya leo, kile ambacho wewe utashindwa, kile ambacho kitakushinda kwa Mungu kinawezekana.
Amen.
Hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu. Hata umepitia shida kiasi gani, hata unapitia magonjwa kiasi gani, kunaye Yesu Kristo ambaye ashindwaki, ambaye anaponyaka, ambaye anafunguaka.
Amen. Amen. Hallelujah.
Magharibi ya leo, mama, baba, mahali uliko, nataka kutangazia habari njema kwamba usiogope.
Amen.
Amini tu Yesu Kristo.
Oh, Yesu.
Ukimwamini tu Yesu Kristo ataleta uzima kwako.
Hallelujah. Amen. Amen.
Maana yote visivyowezekana kwetu sisi wanadamu, kwa Yesu wetu vinawezekana.
Amen.
Acha nikwambie, huyo mama mjane alikuwa amevunjika moyo, alikuwa amekata tamaa, lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alipokaribia akaleta faraja ya kweli.
Yes. Yes. Amen. Oh, yes.
Natangaza magharibi ya leo kwamba umepitia madaktari na madaktari haupate suluhisho.
Hallelujah. Yes.
Umefarishiwa na wanadamu na watu haupate suluhisho.
Wamekupatia pole, haiwezekani.
Yes.
Watu wamekupatia faraja, faraja inarudia tu juu. Magharibi ya leo nakuletea habari ya Yesu Kristo.
Oh, Yesu.
Acha huyo Yesu afariji maisha yako. Acha huyo Yesu asimame na kuleta uzima katika maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Acha huyo Yesu afanye miujiza ili apanguze machozi yako.
Amen. Amen.
Na mimi najua atakapopanguza machozi yako utafarishika na utamtukuza Kristo.
Amen.
Utajua kwamba Yesu ni Bwana.
Amen.
Utajua kwamba Yesu ni Mwokozi. Utajua kwamba Yesu hashindwake chochote.
Amen.
Kile ambacho sisi tunashindwa, Yesu akishinda.
Amen.
Unaweza kuwa umepitia shida mbalimbali, umepitia magonjwa mahali uliko, wale ambao wanatufuata online, unaweza kuwa magonjwa yamekutatiza.